Sasa leo nitaka tuongelee kichocho cha tumbo. Nadhani kama umewahi sikia kichocho cha tumbo. Kichocho cha tumbo ni ugonjwa ambao kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni ugonjwa uliosahaulika, lakini ni magonjwa ambayo yapo sana na yanawakumba sana watu. Kichocho cha tumbo, mchoro unaoona hapo juu si mchoro wa kawaida. Hilo ni yai ambalo linaonekana ukitumia darubini au microscope. Ni yai la kichocho cha tumbo. Sasa kichocho cha tumbo kinasababishwa na nini? Causative agent wake ni tunamuita Schistosoma mansoni. Huyu ndo msababishi wa kichocho cha tumbo, anaitwa mansoni. Na hawa huwa ni parasitic blood fluke au tunawaita flatworm ambao wanatoka katika genus ya Schistosoma, na huwa wanasababisha intestinal schistosomiasis au kichocho cha tumbo, kwa jina lingine tunaita bilharzia, kama umewahi sikia neno bilharzia. Sasa tuangalie demographic na epidemiology yake. Huu ugonjwa unapatikana sana katika region ya Sub-Saharan Africa, kama Tanzania, Uganda, Nigeria, lakini pia Middle East, South America, Brazil, Venezuela na Caribbean unapatikana sana huu ugonjwa. Kwa nini nasema ni ugonjwa ambao umesahaulika? Ugonjwa huu ukikutana na mgonjwa mwenye tatizo la kichocho cha tumbo, kama hujafanya vipimo vilivyo sahihi utasumbuka sana. Utampatia antibiotic ya kutosha, utampatia kila aina ya dawa, lakini bado hutaweza kumtibu pasipo dawa yake sahihi. Kwa hiyo ukikosea katika kufanya diagnosis au kufanya vipimo, hiyo itakusumbua sana. Na vipimo vyake, kuna vipimo maalum ambavyo unatakiwa ufanye. Kipimo cha kwanza ni stool microscope, ambapo choo kubwa inapimwa kwa kupitia darubini kumtambua huyu mdudu. Tunachoangalia katika darubini ni yai lake ambalo huwa tunaliita ni yai la Schistosoma mansoni ambalo liko very peculiar ukilinganisha na mayai mengine. Unalitambuaje hili yai? Lina lateral spine. Kuna ukiliangalia vizuri kuna kama kamwiba kako pembeni pale, tunaita lateral spine. Kwa hiyo ukishaona yai kama hili unajua huyu ni mdudu wa kichocho cha tumbo. Lakini pia kipimo kingine ni serological test ambayo huwa tuna detect antibodies, lakini hii ni kwa early infection. Na kipimo kingine ni PCR ambacho ni highly sensitive ukitumia hicho kipimo cha PCR. Lakini pia kichocho cha tumbo kikifika kwenye chronic stage kinaweza kika affect other part of body or other organ of body kama spleen, liver wanaweza wakawa affected. Kwa hiyo katika chronic stage huwa mgonjwa anatakiwa afanyiwe ultrasound ili kuangalia changes ya hizo spleen na liver. Ukifanya hivi vipimo kwa usahihi utaweza kugundua au utaweza kumsaidia mgonjwa ambaye ana hii shida ya kichocho cha tumbo. Lakini bila kufanya vipimo itakusumbua sana, kwa sababu hakuna dawa inayoweza ikatibu kichocho cha tumbo. Kuna dawa moja tu ambayo nitaisema hapo baadaye. Sasa tuangalie ni makundi gani ambayo wapo katika risk, katika high risk ya huu ugonjwa, au makundi ya watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kupata huu ugonjwa. Kundi la kwanza ni watoto. Kwa nini nimesema watoto? Ni kwa sababu kwanza tunaupataje huu ugonjwa? Ni kutoka katika mabwawa na maji yaliyotuama ambamo kunakuwa na mazalia ya konokono. Inakuwaje? Hawa konokono huwa wanabeba intermediate host. Kuna kitu tunaita intermediate host, ambaye huyu intermediate host huwa anarelease cercaria ambayo ndio tunaita infective larvae. Hii cercaria ni stage ya hawa wadudu wa kichocho ambayo inatoka katika konokono inaingia katika maji. Ishakuwa kwenye maji, basi mtoto anapokuwa anacheza kwenye maji pale, ile larva ile inaingia katika mwili wa binadamu kwa kupitia ngozi. Kwa hiyo watoto ni wenyewe wana tabia ya kucheza na kuogelea sana katika mabwawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema wenyewe wapo katika riski kubwa au wapo katika hatari kubwa ya kupata.
ya kupata huu ugonjwa. Lakini kundi la pili ni akina mama wanaofua nguo katika mabwawa au maji yaliyotuama, au pia wapo katika hatari ya kupata huu ugonjwa. Na wale kundi lingine ni wakulima wa mpunga na mazao mengine ambao wanalima katika mabwawa au wanapandikiza mazao yao katika mabwawa, au pia wapo katika hatari ya kupata huu ugonjwa. Lakini kundi la mwisho ambao wapo katika hatari ni wavuvi wanaovua samaki katika mabwawa pia au katika maji yaliyotuama, na hayo maji yakiwa na mazalia ya konokono ambao wanabeba wale wadudu wa kichocho. Hayo makundi yapo katika hatari kubwa sana ya kupata ugonjwa wa kichocho. Lakini tukiangalia katika miaka hapa, ambao wako closely contact na huu ugonjwa ni kuanzia miaka 5 mpaka 15, kwa sababu hawa tunaita ni active water contact. Kwa hiyo hawa pia wako hatarini sana kupata huu ugonjwa wa kichocho. Sasa je, tuangalie dalili za huu ugonjwa. Ugonjwa ni dalili gani? At first time kuna uta experience dalili tunaita ni, yani mara kwanza kabisa unapata ugonjwa, kuna kipindi tunaita utapata Katayama fever. Katayama fever ita include utakuwa na homa kali, lakini pia utakuwa na chills, inamaanisha kujisikia baridi kali, lakini pia utakuwa na muscle ache, kila misuli itakuwa inauma, misuli yote ya mwili itakuwa inauma. Maambukizi yakifika sasa yakiwa sugu au tunaita chronic stage, utakuwa na maumivu ya tumbo, lakini pia utakuwa unaharisha damu. Lakini sasa ikifika kwenye chronic stage au katika hali ya usugu, maambukizi yamekuwa sugu, basi utapata maumivu makali ya tumbo, lakini pia mgonjwa atakuwa anaharisha damu na kupungua uzito, hasa hasa kwa watoto. Hata kwa mkubwa uzito utapungua, lakini pia kwa watoto tunaita growth retardation, yani ukuaji unafifia, mtoto anakuwa hakui vizuri, anakuwa hana maendeleo mazuri katika ukuaji. Lakini ikifika hali mbaya sana, unaweza kupata matokeo mengine zaidi kama liver fibrosis. Sasa ugonjwa huu unatibika vipi? Kichocho cha tumbo kinatibika kwa dawa moja inaitwa Praziquantel. Praziquantel inatolewa miligramu 40 per body kilogram. Kwa hiyo daktari atapima uzito wa mgonjwa ndipo atampatia hii dawa. Hii dawa akishapimwa uzito wake atapewa dawa aimeze mara moja tu, lakini pia daktari anaweza kaona umuhimu wa kugawanya dawa imezwe mara mbili tu. Masharti makubwa ya hii dawa ni kumeza ukiwa umekula umeshiba, kwa sababu dawa huwa ina tabia ya ku lower blood glucose. Kwa hiyo ukiwa umeshiba ndipo unywe hii dawa. Namna gani tunaweza tukazuia huu ugonjwa? Cha kwanza ni kuelimisha watoto wasioge katika mabwawa au kucheza katika mabwawa yaliyotuama, lakini pia sehemu ambazo zina konokono wengi au sehemu ambazo zina huu ugonjwa. Lakini kingine ni kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujikinga na huu ugonjwa. Njia nyingine ni kutoa dawa au tunaita mass drug administration, kutoa dawa kwa jamii kama inavyofanyika kwa watoto wa shule wanavyopewa dawa hizi za minyoo kuzuia hii minyoo ya kichocho na minyoo mingine. Kwa hiyo mzazi, unapotangaziwa kwamba watoto watakiwa siku fulani wapewe dawa za minyoo au magonjwa yaliyosahaulika huko mashuleni, inatakiwa mulitilie mkazo. Wakiambiwa waende na vyakula, wanatakiwa waende na wapatie chakula watoto ili wakapate hizo dawa kwa ajili ya kuwasaidia. Njia nyingine ni kujitahidi kufanya usafi hasa katika sehemu ambazo zina konokono wengi ili kuzuia kuenea kwa huu ugonjwa. Nashukuru kwa kunisikiliza. Kama umependa elimu hii, unaweza ukanifollow tukaendelea kupata elimu nyingine zaidi hapo mbeleni.